Tafadhali bonyeza maandishi mekundu yaliyoko chini ya video kwako yaliyoandikwa subscribe, then unabonyeza alama ya kengele itakayokuja mara tu baada ya alama ya subscribe. Asante sana. We now rocking together, ladies and gentlemen. Hii hapa ndo ile moja kubwa kuliko ambayo inaozidi kutrend Afrika Mashariki, lakini pia vile vile inaozidi kutrend all over the world. E bwana, yako mambo mengi sana ambayo tunabidi tuweze kujienjoy nayo hapa ndani yenye utukufu na vibe kubwa kabisa la maana, kwa sababu tu tunazidi kufanya yale mambo mengi ambayo yanayozidi kutufanya pia vile vile tuzidi kutrend na kuzidi pia kuonyesha uwezo na mabavu katika kufanya hizi kazi. Lakini mwisho wa siku basi, katika Entertainment Corner yako mambo mengi sana ambayo pia yanayozidi kutrend. Kitu ambacho nimekuwa nikijiulizaga maswali mengi sana alafu majibu kama yanakuwa ni machache hivi ni kwa wasanii ambao wanaofanya mziki huu hapa hivyo Bongo Flava. Tutambue kwamba wako wasanii ambao waliokuwepogi, lakini wako wasanii ambao waliopo na wako wasanii ambao watakuja. Umeona eh? Alafu kuna wale wasanii ambao wapo kwenye game forever, yani kuanzia game ilipotoka huko mpaka ilipofika sasa hii, alafu bado wanaendelea kusonga nayo mbele. Nashindwa kuelewa ni kwa nini kuna baadhi ya wasanii ambao walikuwa wanafanya vizuri sana zamani, alafu ghafla wakaja kuzima, alafu wanavyotafuta ile njia ya kuweza kurudi katika mstari ule wao wa zamani waweze kunyosha maelezo, kama inakuwa ni ngumu sana hivi kuweza kupata ile peak ile ile ya zamani, japokuwa inawezekana pia, lakini katika 100% tuchukue kama 10% hivi. Unajua, nitakupa mfano mmoja mfupi sana uweze kuelewa ni kitu gani ambacho nakuwa nakimaanisha pia mimi right now. Kwa msanii kama let's say, tunakumbuka msanii Malo alivyokuwa anatoa ngoma zake kali na nini, PP ile kupiga oni sijui na nini, wale wasanii kama wale, unajua zile walikuwepo kwenye game kipindi kile, lakini kwa sasa hivi hatuwaoni, na wanavyojaribu kurudi katika game kama inakuwa ni vigumu sana. Lakini msanii kama Jmo kama alikuwaga zamani afa akaja akapotea katikati, lakini comeback yake hiyo manisaidie kushare na ngoma nyingine zote kale ambazo amekuja kuzitoa this time around, tunamwona Jmo huyu hapa kasharudi katika ile peak kimuonekano, pia kimziki, kama analeta competition kubwa sana katika mziki. Lakini kwa Professor J ambaye alikuwepogi afu yupoga endelea pia kuwepo, ni mmoja kati ya msanii ambaye pia anapambana sana, kina Prince Dully Sykes na wengine ambao wapo. Lakini kwa wasanii ambao waliokuja kupotea katika game, kuna mambo mengi sana ambayo yanachangia msanii kuweza kupotea. First of all ni kuweza kulewa sifa, lakini vile vile unakuja uzee ule celebrity afu umekuja from nowhere, kwa hiyo unahisi ya kwamba wewe utaendelea kuwa hivyo hivyo milele. Kwa hiyo unajisahau, unafanya vile vitu ambavyo haviendani na game ya kwako. So mwisho wa siku ukija kupotea unabakia tu kutupa lawama na kulia everyday bila kujua kwamba ni sehemu gani ambayo unakuwa umeharibu. Lakini kuna wale wengine ambao walipata hicho kinafasi at least na wakaja wakalewa sifa, wakaanza kutumia miadarati, kitu ambacho sio poa kabisa, washapotea. Kwa hiyo wakitaka tena kurudi kwenye game, mpaka tena waweze kufanyiwa counseling, wapelekwe ma rehab, waweze kuacha kwanza ile ya kwanza, alafu mara ya pili ndo warudi. Kwa mtu kama Ray C, Rehema Chalamila ambaye alijiingiza kwenye madawa ya kulevya, japokuwa amejaribu kufanya comeback moja kubwa sana, lakini bado sio yule Ray C ambaye alikuwa anaimba uko wapi nikuone. Ray C yule ambaye aliimba sogea sogea, Ray C yule wa kiuno bila mfupa, bado sijamuona ni comeback yake. Yaani sasa hivi ni wa kawaida sana, kwa sababu tu kuna sehemu ambayo aliharibu. Angestick kama jinsi ambavyo ilivyokuwa zamani, angekuwa ni habari nyingine kabisa katika game nzima hii hapa hivi ya muziki wa Bongo Flava. Yote tisa bana, lakini 10 sasa kwa msanii kama Chidi Benz, yule ambaye aliimba ngoma ya Dar es Salaam Stand Up na Dar es Salaam nzima kama ikaweza kusimama hivi, yule ambaye alikuwa na mapunchline ambaye akiingia studio yeye ni king of freestyle, sasa hivi kasimuoni tena. Amekuwa mtu fulani ambaye kiukweli hafananii tena kama msanii ambaye anaweza karepresent labda hata nchi, simply because ametumia madawa ya kulevya, ameshaanza kumuaffect na mwisho wa siku kama anashindwa kuacha. Diamond Platnumz, mmoja kati ya CEO pale WCB, alipromise tu kuweza kumsaidia mshikaji kuweza kumchukua na kumtengenezea platform nyingine ili aweze kuja kuwa binadamu mwingine kabisa, na vile vile aweze kumlisha katika mziki. Akaweza kufanya kila mbinu kumuona kwamba ameacha madawa ya kulevya, Lakini mwisho wa siku akamrudisha gym. Jamaa kama akawa anakula vizuri. Kumbe jamaa bana alivyoingia pale akaona ya kwamba hapa ndo sehemu sahihi ya mimi kuweza kutumia vitu vyangu. Akipata kaupenyo kidogo akitoroka, akienda anapiga madawa yake anarudi. Diamond kama akaona asiongee sana mambo mengi, akaamua kumpotezea tu kimya kimya, juu kwa juu, kama akaipotezea hivi, alafu maisha mengine ikabidi aweze kuendelea, si ndivyo? So tukamwona tena amerudi tena kule kule uraiani kuweza kufanya vitu vya ajabu ajabu, kutumia mihadarati na kila kitu, lakini bado anazidi kublame kwamba Diamond alikuwa anataka amsaidie akapotea juu juu. Unajua licha ya Diamond kusaidia watu wengi, lakini ameweza kufungua pia hizo medias like Wasafi TV na Wasafi FM. Chidi Benz amekuja pale kupiga kama interview na vile vile bado anaheshimika kama msanii, na akawa anasema kwamba Diamond alimpromise ya kwamba atamsaidia, lakini akaamua kupotelea juu juu. Lakini pia zaidi ya yote akaanza kusema kwamba Babu Tale hamjui yeye alivyo, maisha yake anayoishi, changamoto anazopitia na kila kitu, ila angeweza tu kuplay part yake kuweza kumsaidia pia. Ni mtu bado ni mfamaji analia, lakini kuacha madawa ya kulevya anasema ameacha, lakini mwisho wa siku tunamuona bado yupo kule kule katika marafiki wale wale ambao watampeleka katika njia zile zile za kuweza kutumia madawa ya kulevya. Can't you imagine kwa wasanii ambao wanapatikana nchi ya Tanzania? Sijui ni kwa nini mpaka hilo swala kama la kuwa ni kubwa sana kwao kuweza kuingia katika madawa ya kulevya na vile vile kupotea katika game. Na inakuwa kama msanii akiwa katika piki kubwa sana, labda hivi ametoa ngoma moja kali, alafu mwisho wa siku ngoma inapigwa sana na nini na nini, anapoteaga, alafu mwisho wa siku akija kurudi tena tunamuona yani mpaka ile nuru ya uso ishapotea hivi, alafu mwisho wa siku ndo watu wanaanza kujiuliza kwamba imekuwaje. Bwana, mimi siombi sana mabaya yaweze kutokea wasanii wengine ambao pia wanafanya vizuri, na vile vile wanamwambia kwamba mwenzako akinyolewa za kutia maji. Tuweze kuchukua kama mfano huu ambao uliopo, tuweze pia kutembea nao na kila mmoja pia aweze kuelewa ya kwamba nini ambacho kinaendelea, kwa sababu kila mmoja anaweza akafanya kitu kwa upande wake alafu asijue ya kwamba anakwenda kuharibu in one way or another, simply because wanajua kwamba mimi ni msanii mkubwa celebrity, kwa hiyo mimi kila siku nitabakia kuwa hapa, mimi kila siku nitakuwa Diamond Platnumz, mimi kila siku nitakuwa Harmonize. Maisha yana change na vile vile watu wanabadilika, inabidi uweze kwenda nayo kutetea status yako na vile vile kutetea ule celebrity ambao pia unakuwa uko nao ndani yako. Kwa hiyo tuache masuala fulani hivi ya kuweza kufake fake. Faking siku zote ni kitu fulani ambacho hakijakaa poa sana, si ndivyo? Mtu kama Darasa CMG alitoa ngoma yake Safari na Maisha na Muziki, alafu mwisho wa siku nini, kama akatrend sana ile ngoma akaja akapotea kabisa, afu tuje tukampata Darasa tena amerudi nini kwenye game, akaweza kutoa ngoma tatu haraka haraka, lakini mwisho wa siku sasa kama kuna baadhi ya mambo hivi mashabiki kama akawa hayaelewelewi hivi kupitia muonekano wake na kila kitu, lakini sitaki sana kujaji kwenye huko. Najua wewe kama mtu mwenye akili utakuwa ushaelewa, na mwisho wa siku tunajua nini ambacho kinaweza kuwa. Tupige tu kelele na wasanii wetu ili waweze kujua nini ambacho wanachokifanya. Mtu kama Jocelyn kipindi kile Makamua na nini wamefanya vitu vikubwa sana, lakini nowadays tunajua kumpata katika interview msanii anakuja amelewa, sometimes anajisahau hata kufanya ngoma na kila kitu. Yaani nashindwa kuelewa kwa nini wasanii wa Tanzania wanakuwa na mambo yao ambayo yani kama ya kupotea katika game soon, alafu mwisho wa siku wanabakia kutupiana lawama wenyewe kwa wenyewe kwamba ingebidi iwe hivi, ingebidi iwe vile. Yaani jambo fulani hivi ambalo halipo kizazi. Mtu kama Daz Nundaz, tunapata Daz Mwalimu, kama na yeye pia akashapotea kabisa kule, sasa hivi amekuwa ni teja kabisa, yani kwamba vile jakapoa sana. Mimi nikasema kwamba bado na uchungu sana kuweza kuililia Bongo Flava ya kwangu, bado na uchungu sana kuweza kulia na wasanii wa kwangu ambao pia wanafanya sisi hapa kama role model wao tuweze kukopi maisha yao na vile vile tuweze kwenda sambamba na wao. Lakini kwa hichi ambacho wanachokifanya siwezi kuona budi kuweza kusema ya kwamba wanakuwa na bugi in one way or another, kwa sababu tu wanakuwa wanaharibu na wanakuwa vile vile pia wanakosea masharti ya kuweza kufanya hiyo game iweze kuwa juu na mwisho wa siku kutangaza nchi yao pia. Tunawachia wasanii wengine wadogo wadogo tu wanakuja kufanya vitu ambavyo kiukweli vinakuwa na utukufu mkubwa sana ndani yake. So one more can I say bana, mimi kana mengi sana hivi, tumepiga story mingi sana, lakini for my name is African Ruben, you can call me Kenny, Kenny the Conscious. Pia mimi ndo the king of social media, au sio? Inakubidi uweze kucomment, kulike na kusubscribe kwa sababu chini ya video kwako Hiyo batani nyekundu hapo iliyoandikwa subscribe ibonyeze mara moja, itakupa kengele. Kengele ibonyeze tena, tayari unakuwa umesha turn on notification, then utakuwa ni mjanja wa kwanza kuweza kujinjoa yale mengi na mazuri ambayo pia yanayozidi kuhappen hapa ndani.